Okay, word of today come in the book of Jeremiah chapter 21, verse 12. And what we are going to talk about, yatangulisha haki mbele, because that is what is going to help you and is going to open for you the door. If you follow God's way, you follow God's instruction, you follow God's procedures, vile anavyokuambia ndivyo unavyotenda, vile anavyotaka ndivyo unavyotenda, utapata kufaulu. In the book of Jeremiah chapter 21 verse 12, word of God say, ewe nyumba ya Daudi, hili ndilo asemalo, hili ndilo Bwana asemalo. Ewe nyumba ya Daudi, hili ndilo Bwana asemalo. You know, I'm praying, and what I'm praying is to change gospel, because gospel of nowadays is about rich, overcoming, being over someone. So gospel of today is not about inherit the kingdom of God. Gospel ya leo ni ya mashindano. Gospel ya leo ni ya kupigana na wachawi. Gospel ya leo ni ya kupigana na maadui. Gospel ya leo ni ya kuomba mtu aweze kufaulu na kufanikiwa, of which is not bad. Mtu kuomba aweze kufaulu na kufanikiwa, that is the desire of everyone. Maombi ya kila mtu, matakwa ya kila mtu, kila mtu anatamani hivyo, kila mtu anaomba hivyo ili aweze kufaulu na kufanikiwa, na hata mimi nakuombea hivyo. Lakini the first thing you need to follow the procedure ambazo Mungu anakupatia, badala ya kudanganywa ama kudanganyika na false of prophets, manabii wa uongo. Mara sijui mtu anakuambia command your Monday, command your Sunday, command your February, command this month is going to be. My friend, month is there. Hizo month zimekuwako hata 1990, hata 1940 what zimekuwako hapo. Na hata akina Abraham walisipata, akina Sara walisipata hizo month, akina Anna walisipata hizo month, akina Daudi walisipata hizo month. Lakini in their time, why, mbona hakukuweko mtu wa kusema command your man, command your Tuesday, command what are we preaching? What are these people preaching? So me, when I come here, I come here because I want us to change the gospel and to bring the true gospel that can help you to inherit the kingdom of God. Because what we are fighting about is to inherit the kingdom of God, ama kuona ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kitu cha maana na ndio kitu cha muhimu ambacho tunaomba Mungu aweze kutusaidia tuweze baada ya kumaliza safari ya hii dunia tuweze kuingia katika ufalme wake, tuwe watawala katika ufalme wake. Na no wonder this Bible come ili iweze kutuelimisha, kutufundisha, tujue siri ya vitu ambazo ziko ndani na tusifanye. After kusifanya, basi tutakuwa moja kwa moja na Mungu. We will be the friend of God because we are following the God's word. This word. This word, if you follow, you follow what God is teaching, what God is telling you. Listen to the word of God. The Bible says there, E nyumba ya Daudi, hili ndilo Bwana asemalo, hukumuni kwa haki kila asubuhi. Hukumuni kwa haki kila asubuhi, in every morning. Hukumuni kwa haki. Yaani usikuwe mtu mwenye amepotoka. Usikuwe mtu mwenye anafanya vitu vile ulifundishwa na mtu mwingine. Usikuwe mtu mwenye anafanya vitu vile anavyotaka. Fanya vitu ambazo Mungu anakuambia na vile Mungu anavyotaka.
That why he say, hukumuni kwa haki kila asubuhi, every day, kila siku, kila saa, kila dakika. Uwe mtu mwenye anahukumu kwa haki, uwe mtu mwenye anafanya kila ambacho Mwenyezi Mungu anachotaka, kila ambacho Mwenyezi Mungu anapenda, ili upate kufaulu, ili upate kupata mema. Because what say, before you pray, I will answer. Before you pray, I will answer. Before you knock, I will open the doors. So hata mbona asifungue? Mbona asifungue mlango kama umekuwa mtu mwenye anafuata procedures zake? Kama umekuwa mtu mwenye anamsikiliza, ukiwa mtu mwenye anatenda kila ambacho anachokuambia, mbona asifungue? Mbona kabla hujaomba asitende? Mungu hufanya mambo makubwa, yale ambayo mwanadamu hawezi akaelewa, yale ambayo mwanadamu hawezi kutenda. So what you're supposed to do is to keep walk with God, is keep following God closely. How can you follow God closely? You can follow God closely not through prayer just only. No, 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 no. Kama ni maombi watu wanaombanga bwana, hata saitani huwa ali. Kama ni kufunga watu wanafunganga. Kama ni kuomba watu wanaombanga. So it's not about just only the prayer. That's why the devil told Jesus ya kwamba badilisha mawe hii ili iwe chakula, iwe mkate ule. Yesu akamwambia hapana, hatuishi kwa chakula tu, tunaishi in the word of God, kwa neno la Mungu. So in the word of God, if you follow what God is saying, you will stay, you will be alive. Inside, ndani ya roho yako utakuwa hai, mwili wako utakuwa hai, because you are following God procedures. But if you are not following God procedures, it's going to be hard, because you are not following what God is telling you, you are following what people is telling you. And every day as nowadays imejaa katika kila mahali kwa mtandao. Ukiingia mahali pale unapata sijui, oh, mara hii mwaka ni ya kubarikiwa, mara sijui hii mwezi utabarikiwa, mara hii wiki unaenda kufunguliwa milango. What we need to do is to teach the word of God that people can understand how to walk with God, how to do God's will, how to be so very careful and listen to what God is saying. Listen to the word of God as we continue. That's why he says ya kwamba hukumuni kwa haki kila asubuhi. So it's something ambao haupaswi kutoka kwa akili yako. It's something ambao haupaswi kusahau. It's something ambao unapaswa kuitekeleza na kuitenda every time and every hour. Unapaswa kujua hii ndio kitu ambacho napaswa kufanya na ndio kitu ambacho napaswa kutenda. Listen to the word of God. Is continue saying, mwokoeni mkononi mwa mdhalimu, yeye aliyetekwa nyara. Mwokoeni mkononi mwa mdhalimu, yeye aliyetekwa nyara. So we are going to investigate and to understand who, nani mwenye ametekwa nyara na tunaweza kumwokoa namna gani, because those are the important thing that we are supposed to follow. So when he say that, mwokoeni kutoka kwa mkono wa mdhalimu. Kuna watu wenye wanapenda kudhulumu, kuna watu wenye wanapenda dhuluma, kuna watu wenye wanapenda kutesa, kuna watu wasiotii agizo la Mungu wenye huwa wanaharibu, akina Sanbalati, akina Tobia, akina Tobia na Sanbalati, watu wasiopenda heshima. So that why what say, muokoeni kutoka kwa mkononi mwa yule mdhalimu. Ehe. Naye aliyetekwa nyara. Yeye aliyetekwa nyara. Ehe. La si hivyo ghadhabu yangu italipuka. Ghadhabu yangu italipuka na kuwaka kama moto kwa sababu ya uovu mlioufanya. Kwa sababu usipookoa mtu unaunganika pamoja na ule mtu mwenye huwa alifanya hiyo uovu. That why he say, la sivyo ghadhabu yangu italipuka na kuwaka kama moto kwa sababu ya uovu mlioufanya. Sio wewe ulioufanya, mlioufanya. So ulikataa kufuata righteousness, ulikataa kufuata haki, ulikataa kufuata kile ambacho kinafaa. Listen to the word of God. Ehe. Itawaka na hakuna wa Kuzima. Itawaka na hakuna wa kuzima. Let us go because we are talking about tangulisha haki mbele. Let righteousness work first. In the book of Exodus chapter 22:22, the word of God say, usimdhulumu mjane wala yatima. Usimdhulumu mjane wala yatima. If nation could be kama nchi inaweza kuwa inafundishwa hizi vitu na kuambiwa vile ambavyo wanapaswa kutembea, basi tunaweza kuwa tunajua vile ambavyo tunaweza kushirikiana na Mungu. Na tutaomba Mungu na Mungu atatuokoa, tutaomba Mungu na Mungu atatuponya, tutaambia Mungu na Mungu atatenda. That why it says there ya kwamba usimdhulumu mjane wala yatima. Mjane wala yatima, huu ni mtu mwenye pengine sio lazima mjane. When we come in the spiritual mjane, mjane ni mama ambao mtu mwenye ana mchungaji ama ana kanisa ama ana pasta ama endangi kanisa. Yeye ni mjane, ana bwana, ana mtu wa kumwelekeza, ana mtu wa kumsaidia. Mjane ni mtu mwenye huwa anasaidiwa. Mjane ni mtu mwenye huwa anaokolewa, huwa ana uwezo lakini huwa anapewa uwezo. So that why word say usimdhulumu mjane wala yatima. Naye yatima huu ni mtoto ama mtoto yatima. When you come spiritually, yatima, this is a person ama mchungaji mwenye ako peke yake, ana mtu wa kumsaidia, ako peke yake. We come physically, tuko na yatima. Yatima ni mtu mwenye ana baba, ana mama, ama anaweza kuwa ana mama, ama inaweza kuwa ana baba. So wewe usije ukaona kwamba sijui mtu haendi kanisa. Umejua kuna watu wenye wanapenda kutoa judgment. Sijui mara mtu anakula miraa, huyo hata sasa Mungu ampendi. Mungu ampendi na anaishi. Ingekuwa Mungu ampendi si angekufa. Mara mtu anakunywa pombe, huyo mtu ni wa saitani, mara mtu sijui. These things need to be come like teachings. Mtu afundishwe, aeleweshwe njia za Mungu ili aweze kufuata. That why word say ya kwamba usimdhulumu mjane wala yatima. Unapaswa kumuelekeza, unapaswa kumfundisha, unapaswa kumwambia. So we will understand. Kama ukifanya hivyo, nao wakinililia, hakika nitasikia kilio chao. Hasira yangu itawaka, nami nitawaua kwa upanga. Wake zenu watakuwa wajane na watoto wenu watakuwa yatima. That why nimekuambia tangulisha Mungu mbele. Let us talk physically. Let us not put this word spiritually, because spiritually I know a lot of people do not understand. Amesema mahali hapo ya kwamba wewe ukifanya hivyo, kama ukifanya hivyo, nao wakinililia nitasikia, au mayatima wakimlilia atasikia, au wajane wakimlilia atasikia. That why word say mahali pale usidhulumu, kutoka pale tulipoanza in the book of Jeremiah, usidhulumu. So we need to understand how to walk with God, how to do God will, how can we please God, how can we welcome God to come to live or to stay together with us. It's just only if you follow the procedure and the word of God the way God is giving to you. That why amesema kama wakinililia nitasikia, hasira yangu itawaka nami nitawaua kwa upanga. Wake zenu watakuwa wajane na watoto wenu watakuwa yatima. So wewe ulihukumu kwa dhulma pale. Hiyo ni kitu ambacho haupaswi kufanya. Fanya kile ambacho Mungu anachokuambia, upate kufaulu, upate mema, upate baraka.
That why word say, kabla hamjaomba nitajibu. Kwa sababu gani? Hautakuwa unapiga kelele, hautakuwa mara sijui unang'ang'ana dakika 10, dakika a. Kabla haujaomba Mungu atajua ni nini ambacho unahitaji. Kabla haujamwambia atajibu, atakuja na atajibu, atakushughulikia. Let us investigate. Wacha tuchunguze in the book, katika kitabu cha Yeremia chapter 22 verse 3. Yeremia chapter 22 verse 3, and therefore what say, hili ndilo Bwana asemalo, tenda haki na adili, mwokoe mkononi mwa mdhalimu, yeye aliyetekwa nyara. Tenda haki, tenda haki, tenda haki. Hili ndilo Bwana analosema, tenda haki na adili, muokoe, muokoe mkononi mwa mdhalimu, yeye aliyetekwa nyara. So usije ukawa unapata mtu sijui mara anateswa, mara anaumizwa, mara anavunjwa, mara anaumia, na wewe ukawa mtu wa kusherekea, wa kuvua, wa kushangilia. Hapana, muokoe kutoka mikononi mwa mtu asiyefaa. Umejua tumekuwa watu wa kuweka judgment ama kasi ya kuhukumu mikononi mwetu. Sisi ndio tuko na so very clean, ambapo Yesu alikataza umati fulani waliokuwa wanataka kupiga mama fulani kwa mawe, akisema kwamba oh, tumempata akizini. Yesu akasema, nani miongoni mwenyu mwenye hajaifanya dhambi? Uliona hata mmoja wa kusimama mahali pale? Hapakukuwa hata mtu mmoja wa kusimama mahali pale, manake wote walipatikana wamepungukiwa, wote walikuwa wenye dhambi, wote walikuwa watu wasiofaa machoni pake Mwenyezi Mungu. So that why he say there, umwokoe na mkono wa mdhalimu. Yeye aliyetekwa nyara, yeye aliyetekwa nyara, muokoe na mikono ya mdhalimu, mikono isiyofaa, mikono yenye kutesa mtu. Ukiona mtu anateswa, hebu muokoe, hebu msaidie, hebu mshughulikie, hebu ingiza, chukua hiyo kiatu, weka kwa miguu yako, sema ni wewe ndio unateswa. Uone kama Mungu atakusimamisha, uone kama Mungu atakutetea. Hata hiyo chakula unachotupa, hebu enda upate mtu mwenye anateseka, yatima ama mjane, uende ukapeane. Upige shopping yako, uende ukapeane pale, ukasaidie yatima, ukasaidie wajane. In a short time, God will cover you. Short time, God will bless you. Short time, you will see the hand of God in a big way, ambapo we mwenyewe hata hukukuwa unatarajia kwamba utaona. Utaona Mungu akikutetea, utaona Mungu akitetea wale ambao wanakusunguka, wale wanaokupenda. Utaona Mungu akikupigania. Let us continue. That is the word of God. How, jinsi ambavyo tunapaswa kutangulisha haki ama kutangulisha righteousness. Haki ikuwe mbele kwanza na haya mambo mengine yatafuata. The word of God say that. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, nao mengine yote Mungu atawazidishia. God knows everything that you need, everything that your heart is desiring to have. God knows. So that why akasema ya kwamba tafuta ufalme wangu kwanza na hayo mengine yanayobaki nitakuzidishia. Anajua unahitaji fedha, unahitaji amani, unahitaji kujenga, unahitaji gari, unahitaji nini. God knows everything that you need. But he says first ya kwamba seek first the kingdom of God and his righteousness, na hayo mengine yanayobaki nitakuzidishia. Listen to the word of God. We need to change Kenya because we need to learn the real gospel, not gospel ya sijui oh, mara sijui enda uvunje misingi, enda uvunje sijui milango sa tabu na dhiki zilizokamata mara. We need to come the clean. God knows everything that you need. And what say, kabla mjaomba atasikia. Hata Danieli walipokuwa katika shimo ya simba, alienda tu akaambia Mungu, Bwana niokoe na mikono ya simba na kinywa ya simba. Mungu akamwokoa. Hata hakupiga kelele dakika mingi. Wewe ukitupwa kwa tundu la simba, unakaa pale dakika hata 5 ama 2 kabla simba haijakurarua. Aliambia Mungu niokoe. Simba wakatulia. So kabla hujaomba nitasikia.
Listen to the word of God as we are going to continue or to finish. The book of Isaiah chapter 1 verse 31. Isaiah chapter 1 verse 31. And there Isaiah 31 verse 31. Isaiah 31, Isaiah 1 31. And therefore what say? Thank you God. Word of God said there, mtu mwenye nguvu atatoweka kama majani makavu. So don't use your power kudhulumu watu, kutesa watu, kuvunja watu, because what say, mtu mwenye nguvu atatoweka kama majani mabichi. Don't use your power, don't use your money, don't use anything kudhulumu mtu. Ehe, majani makavu yawakayo moto, na kasi yake kama cheche ya moto, na kasi yake kama cheche ya moto. So kila kitu kwake inatoweka, kila kitu kwake kinaharibika, hakuna kitu kinabaki, hakuna kitu kinasimama. Listen to the word of God. Ehe, vyote vitaungua pamoja, wala hakuna wa kuzima huo moto. Vyote vitaungua pamoja, wala hakuna wa kuzima huo moto. Huo moto hauzimwi na mtu yoyote. So that why we are supposed to follow what God is telling us, what God is teaching us, because hakuna mtu wa kuzima huo moto. Huo moto ikiwaka, hakuna mtu wa kuzima, hakuna mwingine mwenye ataweza kuzima. Nasoma neno la mwisho tuweze kukamilisha na hayo, and I hope that you will be learning something so very important from the teaching of today and in anything that you are going through. As long as you follow God's work, God's word and doing it, omba. Ikikushinda niambie. I'll pray together with you. You will see the hand of God, the glory of God. Ikuwe healing, ikuwe any problem that you're facing, anything that you are facing and you need God to intervene, you need God to come in, God will help you. Let us see the last word in the book of Isaiah 42, chapter 25. Isaiah 42, chapter 25. And the word say there, 42:25, what say? Hivyo akawamwagia hasira yake, hivyo akawamwagia hasira yake inayowaka, ukali wa vita. Hivyo akawamwagia hasira yake inayowaka. Kwa sababu gani? These people, they are blind, yani vipofu, hawaoni. They don't know how to do, they don't know what to do, they don't know how to walk with God. And if you don't know how to walk with God, you don't know how to please God. Basi hivyo ndiyo anavyosema, hivyo akawamwagia hasira yake inayowaka, ukali wa vita, hasira inayowaka wa ukali wa vita. Ehe, iliwazunguka kwa miali ya moto, lakini hata hivyo hawakuelewa. Iliwateketeza, lakini hawakuyatia moyoni. Iliwateketeza, lakini hawakuyatia moyoni. So yale ambayo Bwana anayokuambia, if you need to go far, if you need to proceed, if you need to receive the blessing of God, the glory of God, follow this God's word. You will see the intervene, you will see the glory of God and the blessing of God. Hivyo akawamwagia. Mbona aliwamwagia hao watu hasira yake inayowaka kama moto? Kwa sababu they are not following what God is telling them. They are following their mind, their head, what they need they do, and God don't like that. Mungu hapendi mtu mwenye anafanya vitu anapenda. Mungu anapenda mtu mwenye anafuata his word. Apostle Dennis, karibu sana. Your first time to join in our channel, karibu sana. Mungu.